Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia kuwa Islam, pia tunamshukuru Allah aliyetujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tutakumbushana na kipengele cha kwamba chukua tahadhari ndugu yangu, la tatamannayanna almaut lidhurrin nazala bika. Tahadhari ndugu yangu, usitamani kifo kwa sababu ya matatizo yaliyokufika. Kuna baadhi ya wanadamu, ikiwa ni wanamume au wanawake, yani njaa, mtu asema wallahi, Mungu niue basi. Sababu ya njaa ndio unatamani kifo, huna subra ya kuvumilia njaa ndugu yangu Muislamu. Au maradhi. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia mja wake maradhi, maradhi yanamuandama mpaka mtu anasema ya kwamba yani mimi nina mkosi, yani afadhali nife, yani sioni raha ya dunia. Haujui ya kwamba kitendo cha wewe kuwa mgonjwa ni kafara, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, wallahi, lakini wengi hatufahamu, tunaona ya kwamba ni mkosi. Yani unakuta baadhi ya familia, baba mwenye nyumba yani hafanyi jambo la maendeleo, kila akipata pesa ni kumtibisha mke, ni kuwatibisha watoto, kila akipata pesa ni kumtibisha mke, ni kuwatibisha watoto. Nafikia mtu mwingine mwanamume anakosa subra, anampa talaka yule mwanamke kwamba si hawezi. Subhanallah, unakimbia thawabu, unaikimbia pepo. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, maradhi yakikuandama mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana, fanya subra, zidisha ibada, mshukuru Allah tabaraka wa taala. Maswahaba radhiallahu anhum, ilikuwa mtu akiwa ni mgonjwa, maswahaba wanaongozana, wanaenda kwa yule mtu, wanampa hongera, pongezi. Ndugu yetu tunakuonea wivu, yani unafutiwa madhambi, sisi tupo tu. Mtu anapewa hongera. Zama zetu umpe hongera mtu, umpe pongezi ya kuumwa, tukwambia unamsimanga. Allahu akbar. Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin yanzilu bihi, asitamani kabisa mmoja wenu mauti, asitamani kifo kutokana na mitihani inayomshukia. Fa in kana la budda fa'ilan falyaqul, ikiwa hapana budi ya kusema, ikiwa hapana budi, yani maji yamekufika shingoni, sema haya maneno: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li watawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Allah, ikiwa unafahamu kwamba uhai ni bora kwangu kuliko kifo, Allah nakuomba unipe uhai. Allah, na ikiwa unafahamu ya kwamba kifo kwangu ni bora kuliko uhai, Allah nakuomba unifishe. Haya ni maneno ambayo mtu anayasema maji yakifika shingoni, lakini atakiwa anza kupambana, anza kupambana. Njaa tu mtu anataka kuritadi, njaa mtu unatamani kifo. Mama fulani, mzee, avumilia. Subhanallah. Njaa ni moja miongoni mwa mitihani inafikia la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Ukiwa na neema, wallahi ilinde hiyo neema, itumie vizuri hiyo neema. Angalia, kuna watu wanaikosa hiyo neema. Unakula vyakula vingine unatupa dampo, unatupa jalalani.
Subhanallah. Unaweka vingine kwenye friji mpaka vinaoza. Haushukuru neema ya Allah tabarak wa taala. Ndugu yangu Muislamu, kuna watu wana shida. Ukijiona wewe una matatizo, kuna watu wana matatizo zaidi yako. Hali zao sio nzuri kabisa, ni mbaya. Na ndio maana ikaja katika sheria, ukitaka kumshukuru Allah ipasavyo, muangalie yule wa chini yako. Wallahi utainua mikono na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ni mkubwa. Umepata kikombe kimoja cha chai na andazi moja, kuna mtu amekosa. Umekula haukushiba, kuna mtu hakula kabisa. We unakaa kwako, kuna watu wanapanga. Nyumba yako haivuji, kuna watu wanavujiwa. Mtu analala amesimama, mvua, yani analala, yani halali usiku mzima, yupo macho, mvua inavuja pande zote. Lakini wewe hata mvua ikinyesha usiku hauna habari, kutokana na nyumba namna ilivyojengwa kifahari. Kwa nini usimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Tunamwomba Allah atupe subra wakati wa mitihani. Allah atupe subra wakati wa mitihani. Allah tunakuomba utupe mwisho mwema. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.